Ukiwa kwenye safari ya mamba naona kwa mamba vile vile. Usishangae leo kwamba kuvaa glavu. Alafu Jumamosi na mimi namkanda mtu hapa hapa. Namba yangu anaitwa Makame. Nilikuwa namtafuta siku nyingi kweli kweli yani. Juzi kati nilivyokuja spa Jumamosi, Makame akaniambiaje? Blaza, nimefanya mazoezi, mtu wangu ajaja. Kaambia mdogo wangu nitakupa unachokitaka. Na hivyo siku mbili tatu, Jofu nyuma ya kamera kasababisha ugomvi. Kaambia tusipiganie nje, Jumamosi utakuja hapo. Eh bwana, achana na hizo zilikuwa bla bla tu. Sio tupo mazoezini. Bwana, hapo tulipo tuko ndani ya Vipaji Halisi, Vipaji Halisi Gym. Turudi sasa kwenye mada husika, naongea na wewe mwana Mapinga, naongea na wewe Mtanzania, naongea na wewe mpenda burudani ya ngumi. Au vipi basi? Kwanza nakurudi na kukaribisha ndani ya Vipaji Halisi Mapinga Bagamoyo. Mapinga Bagamoyo, shuka kwa Kibosha, ulizia tu Vipaji Halisi Gym au msikiti wa kwa Kibosha. Wakati unaelekea msikitini utapata tu kwamba ile punch itaongea vizuri. Jumamosi ya kuanzia saa 9. Fika eneo hili hapa. Mabondia kutoka Dar, mabondia kutoka Bagamoyo mjini, mabondia kutoka Kibamba, mabondia kutoka pande za Mbezi hapo. Au vipi, wote wanatua hapa. Kwa hiyo usikose mtu wangu, wewe mpenda burudani, mpenda ngumi, njoo. Wale hapa nyumbani kama unavyowaona, Mansuri yupo au vipi basi bwana, na wengine wengine kibao tu kwamba hapa vipi, lakini mimi mwenyewe kwamba nitabwaga. Alafu siku hiyo hapo kwamba ile yule Nucho kaniambia kwamba vipi, kapiga simu babu, wewe nenda katoe taarifa, mimi nakuja na mtu wangu na nitakuja kumuumiza hapo hapo. Kwa hiyo usipange kukosa, yaani kwamba kuna mabondia kibao ya kutosha hapo, kwa sababu kwamba mabondia wote wanakutana sehemu hapo ndani ya Vipaji Halisi kufanya mazoezi ya pamoja, ili mwishoni mwa mwezi wa 6 kuna mapambano na tofauti tofauti, au mabondia wataenda kutuwakilisha, watakwenda kupanda. Kwa hiyo kama wewe basi unapenda burudani, fika Mapinga kwa Kibosha, Vipaji Halisi ndio nyumbani. Kwa habari zetu na matukio, oya, Vipaji Halisi TV ndipo zinapopatikana hizi zote. Nawakaribisha, karibuni sana, asanteni.